Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatatu kabisa, tarehe ni 13 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi tunaweza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako ili la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Samia apanga upya safu yake. Januari, Profesa Mbarawa, Dr. Kijaji warejea barazani, Feleshen naye ndani. Kalemani Chamwino, Ndugulile wafyekwa, wasomi wasema mabadiliko yalitarajiwa. Okay, Samia apanga upya safu yake. Hapa tuangalie, anasema kwamba mambo magumu maduka ya fedha, mambo magumu maduka ya fedha, waliofungiwa wasisitiza warudishiwe fedha na nyaraka, huku serikali ikiwataka wachukue vifaa vilivyochukuliwa na serikali. Okay, Mwananchi tukiligeuza nyuma upande wa michezo, inaanza kwa kutujuza kwamba mambo magumu kwa Yanga ni yapi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Simba yabadili ratiba Simba Day. Simba nayo yabadili ratiba siku ya Simba Day ni ipi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Twende tuangalie gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Simba kumbe wepesi tu, Simba kumbe wepesi tu, Simba wafuta mazoezi, mastaa washangilia kambini, kuisoma Yanga ikipigwa na Gomez awapa mbinu Septemba 25. Okay, na katika EPL leo Jumatatu ni Everton vs Bayern Munich, ambayo game itapigwa saa 4 usiku katika viwanja vya Goodison Park. Okay, huko nako Dar es Salaam Yanga Afrika yatuma wawili Faster Nigeria, na Yanga yatuma wawili Faster Nigeria 0-1. Okay, na Mwana Spoti tukiligeuza nyuma hapa katika habari picha tunamuona CR7 inasemaje? Mnyama CR7 mwendo ni rekodi tu Man United. Okay, huyo ni Cristiano Ronaldo au CR7. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba Dr. Mwinyi aongoza mamia kumzika jaji. Huyo ni Dr. Mwinyi aongoza mamia kumzika jaji. Samia kuzindua mkakati hamasa ya sensa. Dr. Stergomena ulinzi, mawaziri watatu nje. Rais Samia awateua Januari Mbarawa, Kijaji, Feleshi awa AG, aiondoa idara ya habari katika utamaduni, sanaa na michezo. Okay, na tunasema Majaliwa ujenzi CGL utakamilika kwa wakati. Ni Kassim Majaliwa asema uwanja ujenzi wa SGL utakamilika kwa wakati. Hapa nasema serikali yaleta neema nyingine soko la mahindi. Serikali yaleta neema nyingine soko la mahindi. Wiki ya chanjo ya corona yaja. Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Wiki ya chanjo ya corona yaja. Habari Leo upande wa michezo hapa inatujuza kwamba katika kurasa zake za nyuma, Dar es Salaam Yanga Afrika, Yanga maji marefu Afrika. Okay, Yanga maji marefu Afrika. Kocha napo kule kwa wanalambalamba Azam asema habweteki. Ni kocha vijana kutoka kule Chamanzi wanalambalamba Azam asema habweteki, hawabweteki. Okay, hapa asema timu za Zanzibar zaanza vibaya kafu. Timu za Zanzibar zaanza vibaya mashindano ya Kafu. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Samia afyeka mawaziri. Samia afyeka mawaziri. Ni mkakati waja kuwapa wengi chanjo ya corona. Mkakati waja kuwapa wengi chanjo ya corona ni upi? Ukizama ndani unapata taarifa undani zaidi. Naposema kauli ya Ndugai, safari za mawaziri da yaibua wadau. Okay, Nipashe upande wa nyuma, upande wa michezo na burudani inaanza kutujuza kwamba Yanga sasa yasubiri kupindua meza ugenini, yakubali kulala dhidi ya Nigeria. KMKM nayo yaangukia pua kwa Walibya. Azam FC hesabu ya CAF bado ngumu. Hiyo ni Azam. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kwa zake za mbele kabisa hapa, ukweli daima, linaanza kutujuza kwamba mradi ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM mwaka 2020 2021. Makamba Mbarawa Kijaji warudi baraza la mawaziri. Okay, tunaona katika habari picha kwa ukizama ndani unaweza kupata hiyo taarifa kwamba waliotemwa na walioachwa wote utawapata umuhimu katika gazeti la Uhuru. Ujenzi SGR kasi ile ile, shilingi trilioni 1.3 za IM kugusa hadi kaya maskini. Okay, gazeti la Uhuru kurasa za nyuma hapa inaanza kutujuza kwamba Ronaldo afungua akaunti ya mabao. Ni 3-1 ushindi iliyopata Azam katika mechi dhidi ya Horseed FC ya Somalia. Yanga nao Sports Club yaanza vibaya kimataifa. Azam nao yaahidi kutobweteka. Okay, natembea inapendeza. Twende tuangalie gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kwa kutujuza kwamba matumaini makubwa, serikali ya Samia yaleta ndoto ya kufikisha umeme kila kijiji bila kujali kipato cha mtu inatimia. Hadi sasa Tanzania inazalisha megawati 1600 wakati umeme unaohitajika kwa sasa ni megawati 1200 na kuna zaidi ya megawati 400. Msemaji mkuu wa serikali ataja shughuli zinazofanyika baada ya kupokea trilioni 1.3 za kupambana na uviko COVID-19. Kwa hiyo soko la Kariakoo baada ya kufanyiwa ukarabati mkubwa litakuwa na hadhi ya kimataifa. Okay, naam. Hapa inasema kwamba Majaliwa, nimeridhishwa na hatua ya ujenzi wa reli SGR. Naam, hapa inasema machifu wapongezwa kumsimika Rais Samia kuwa chifu mkuu. Napendeza. Jamvi la Habari upande wa michezo hapa nyuma linatujuza kwamba Rayvanny na Paula wala kidogo cha damu wala kiapo cha damu. Okay, Ansi popote kuagwa leo kule Karimjee Hall. Okay, huyu ni Hans Paul kuagwa leo kule Karimjee Hall. Okay, Senzo naye tunajenga Yanga mpya ya mataji na imara. Huyo ni Senzo asema tunajenga Yanga upya ya mataji na imara. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha hapa hapa Ngosha TV asubuhi na mapema mubashara kabisa, unapata vichwa vya habari vya nje na ndani mwa Tanzania, kama na taarifa zingine za hapa na pale. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kupata taarifa mbalimbali hapa hapa Ngosha TV. Na watakieni siku njema, shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.